Willy Paul Willy Pozze kutokea 254 nchini Kenya ametupa lawama kwamba wasanii wa Kenya hawana support, yani hawasapotiani wao kwa wao, na ameandika kwamba ni wasanii ambao wana wivu sana, wivu ambao pengine umefanya sanaa ya nchini Kenya isisogee mbele kama zilivyo nchi nyingine. Ameitaja Tanzania lakini akataja Nigeria. Sasa kabla sijakusomea kile ambacho ameandika, nikufahamishe kwamba ana albamu yake mpya ambayo inaitwa Songs of Solomon the Album, ambayo ina ngoma 9. Wimbo wa kwanza kidogo, kuna Nikumbate, kuna Something, kuna Tired, kuna Collabo, kuna Nye, kuna Solomon na nyinginezo, au sio? So ni album ambayo imejitosheleza, ina ngoma 9, sio mchezo, ni ngoma nyingi sana. Sasa ameshare cover ya album hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika Kenyan artist wako na wivu moja safi, if you do something nice while alive they ignore.
Yeah.
Akimaanisha tu kwamba wasanii wa Kenya wana wivu sana, ukifanya kitu wakati uko hai wanakikataa, yani kama wakioni vile, alafu ukikufa ndio kila mtu anajua kukuposti, ati mara oh he was a very talented young man bla bla mingi, nikikufa Ghasia asijaribu kuniposti ama nitafufuka nimfinye balls Allah. So I just released a very dope album ambayo inaitwa Songs of Solomon album, and they all silent cause wako tu na wivu. Wivu wenyewe inafanya TZ Nigeria wanatuzidi tu. Get this, yani I'm here to stay wasee. Kwa wale few artists wamesupport the album, big up. Kwa wale wanajifanya hawaoni juu ya wivu pia big up. Corona iishe tupatane kwa ground ala. So hapa anaandika hivi akiwachana wasanii ama wasanii kiujumla wa nchini Kenya kwamba wamekuwa hawasapotiani wao kwa wao, na anasema wametoa album lakini kila mtu anajifanya kama haioni vile, yuko kimya, ila wanasubiri tu kwamba ufe ndo waseme kwamba oh, walikuwa ni kijana mmoja mwenye kipaji kikubwa sana. So sasa hivi wanashindwa kusupport vitu vyako wakati ambapo upo hai.
Moja ya sababu ya kukuza mziki sehemu fulani ni ushirikiano, umeona, kwa wasanii na wasanii kama hivyo. Ameachia album na mwenyewe alitegemea kuona wasanii wengi wakionyesha upendo, wakisupport, wakishare na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli, kwa kiuhalisia inakuwa inaumiza sana endapo unaachia kazi alafu unaona kama vile wasanii wenzako wamekunja, yani kama vile hawaoni. Inakuwa inaumiza, lakini pia inakuwa sio vizuri endapo mtu yupo alafu kawa hauzungumzi ubora wake au labda usupport kazi zake mpaka usubiri amekufa ndio uanze kusupport, na inaumiza pia vile vile. Lakini sijajua kwa nini wasanii wa Kenya kama vile wameichunia albamu ya Willy Paul. Umeona, kama wajaona kama kuna kitu kimefanyika, sijajua kwa nini. Labda yeye pia amekuwa sio mtu ambaye anasupport wasanii wenzake, kwa sababu kama umekuwa ukionyesha upendo pia kwa wenzako, wewe pia una support kazi, ni rahisi pia kwa wenzako kusupport kazi zako. So sijajua kwa Willy Paul kama yeye alikuwa akifanya hivyo, labda yeye amekuwa anawakunjia na wana pia wenzake wamekunja, sijajua hiyo, lakini kiukweli inakuwa inaumiza sana endapo naona unafanya kazi kama hivyo, unaachia album labda EP, unaachia ngoma, alafu kama vile wasanii wenzako waoni, ushirikiano unakuwa hakuna. Ni ngumu sana kuisukuma sanaa yenu kwenda mbele. So alichokiandika hapo utaelewa kabisa, ameandika kwa hisia sana, na ni issue ambayo imemkata kuona wasanii wenzake hawaonyeshi support kwenye kazi yake ambayo ameifanya. So nafikiri ni ujumbe ambao amewapa, hajapenda kuficha ficha. Yeah.
Sawa, basi acha sisi tumsupport hapa, tukwambie kwamba wewe ambaye unatusikiliza muda huu, Willy Paul ana albamu yake mpya ambayo ameita Songs of Solomon the Album. Nenda kwenye akaunti yake ya Instagram, unaweza kupata details zote jinsi gani pengine unaweza kuisikiliza na vitu vingine kama hivyo, au sio? So nadhani utakuwa umeshow love na kumsupport vile vile, pengine aweze kupata numbers kubwa za watu ambao watastream ama kusikiliza album yake. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.